Wewe ndo utakuwa wa mwisho kufa kwa mipango ya kiumri, kwa mpaka wewe unanyanyuka kwenye hii dunia, goli kama lile hautakuja kulishuhudia, goli la mwamba wa Lusaka. Na kesho baada ya mechi, wanasimba tutamuokotesha Chama, sijui umeelewa eh? Na niwaombe ligi kuu ya NBC wamuokoteshe Chama, niwaombe NBC wenye ligi yao wamuokoteshe Chama. Ameitangaza ligi yetu kwa kiwango ambacho haijawahi kutokea. Mmeshuhudia mitandao mikubwa mikubwa duniani inamuimba Chama na Simba yake. Brazil ambako ndo anafungwaga magoli makali makali, watangazaji na watu mashuhuri wa huko Brazil wamesema kuhusiana na goli la Chama. Sijui mnaelewa. Huko Mahispania huko sijui Mamisri Maurusi huko, yani wanazungumzia goli. Imekuwa ni gumzo kubwa kweli kweli kuliko vita ya Irani na Israeli. Kila mtu anazungumzia goli la Chama. Ndugu zanguni, goli lile ni kali vibaya mno. Lakini uzuri wa goli lile, ukiachilia mbali limefungwa na Chama, uzuri wa goli lile amefungwa Yanga. Kwa kila ukiliplay pale unawaona pale Yanga wanateseka. Hilo ni goli bora kweli kweli. Tunasubiri tuzo yetu wana Simba. Maswali tafadhali. Naam.
Asante Ahmed. Mimi naitwa Juma Mohamed, natokea Channel 10 na Magic FM.
Ndiyo, Juma Mohamed, Channel 10 na Magic FM.
Bahati nzuri umeeleza vizuri kwenye namna gani ambavyo bado hamjakata tamaa kwenye ubingwa. Kama mngepoteza alama zote tatu pengine ingekuwa baba jeni, lakini bado gepu ni lile lile. Ukimtazama mpinzani wenu mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba hamumuoni kwenye baadhi ya timu anazokutana nazo kwenda kudondosha alama, na nyie hamtaki kudondosha alama. Sasa kama wote hamwezi kudondosha alama, tafsiri yake ubingwa mmeukosa mwaka huu, na liko wazi hilo.
Ni kweli kuna timu nyingine ni za hovyo ambazo huwa zinagawa utamu katika ligi yetu. Kwa mfano timu ya Chukuchuku pale icheze hao mabwana na timu ya Chukuchuku, alafu utegemee itapata ushindi yani, eh? Hata ukipiga goti kuomba, ni kweli Mungu wetu ana miujiza, lakini anawaza da, hawa si washajifia. Sijui umeelewa eh? Inaweza ikatokea sisimizi kumuua tembo au nazi kuvunja jiwe, inaweza ikatokea, lakini it's very rare timu kama ya Chukuchuku eti iende nini. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba hatujakata tamaa, hatujakata tamaa kwa maana ya kwamba tunawajibika kuendelea kucheza na kushinda mechi zetu, na kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa msimu kila mmoja atakaa kuangalia amepata nini, na kila mtu akishinda mechi zake kiufasaha kabisa, maana yake mwenzetu anakuwa bingwa. Hilo hatuna mashaka nalo, lakini na sisi from now on hatutakiwi kupoteza hata mchezo mmoja. Mwisho wa msimu tutakaa tutaangalia na mind you, kama Simba tunakosa ubingwa msimu huu, basi sio kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu, ni kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe. Kuna timu za kawaida mno tumepata nazo sare ambazo hatukustahili kupata sare. Dodoma Jiji, nani sijui Mtibwa Sugar, Azam FC, ambazo kama tungeshinda mechi hizo nyama sasa hizi angekuwa yena yena alele alele, tunamwimbia tubuju safari kuelekea kwenye ubingwa. Lakini tumefanya makosa yetu sisi wenyewe hapa, ndiyo ambayo yametengeneza, kwa sababu sisi na yeye kila mmoja amechukua pointi mbili kwa mwenzie, maana yake hajaweza kutamba kwetu na sisi hatujatamba kwake. Lakini huku pembeni Simba tumefanya makosa mengi. Kwa hiyo kila mmoja anaendelea kushinda mechi zake. Bana, naongea kwa sauti kubwa sana hapa benki eh? Eh? Eti bodi ya ligi huko wapi? Tuendelee. Isikuta mabenki tena wanashangaa huko. Nani huyo kama anagombana? Eh? Unajua watu hapo wasomi wasomi, chaka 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 chaka. Kachukua 20,000 kaweka pa pa pa, mteja anaondoka, hajazoea kelele eh? Utazoea tusiwadhamini. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuendelea kupambana. Hatujakata tamaa. Sisi ni kama wale kuku. Shachinja kuku, Bwana Juma. Ukimchinja pap, ukimwachia huwa analala hapo hapo. Anaendelea kupambana. Ndio sisi hao. Tunaendelea kupambana kwa ajili ya ligi kuu ya NBC msimu huu, bado hatujakata tamaa. Swali nyingine? Nimepata content nzuri hapo. Wakiendeleza vita ya clip tunaibuka. Ila sasa hivi nimewaambia vijana wangu twende kwanza kwenye promotion ya mechi. Lakini wakitingishika kidogo na bado tuna mahiroshima ya kutosha. Wana tuliingia na ka clip kao kale kamoja kadusko walikokuwa nako kangama. Tuna maklip ya hatari. Alafu unaanzisha vita ya clip. Unasahau kama sisi tuna Rabi Hume. Ana picha watu wamekaa hivi. Tunashusha tu. Mavideo ndio mabaki. Kwa hiyo wakileta clip nyingine tunawashushia pale Hiroshima ya kutosha. Mpaka waombe po. Swali jingine tumemaliza imani. Chukuchuku, naomba kuongea kidogo. Njoo ongee mwanangu. Msemaji wa ligi daraja la kwanza.
Sasa kesho nakusaidia kaka.
Unasaidia?
Namshika wewe. Nanyuka kaka.
Ndio chana wewe?
Kesho mimi namshika. Kaka, wewe kesho nakusaidia kaka.
Nitakuombea dua ila sijui kama itajibiwa.
Kaka, kesho nakusaidia.
Uko hoi ndugu yangu.
Kesho njoo.
Pambana basi.
Kesho njoo, mechi yako saa ngapi?
Mimi saa 12 na robo.
Njoo saa 10 pale kesho.
Pambana basi na wewe bana.
Kesho ndo naanzia kaka.
Usife kinyonge namna hiyo. Shuka daraja ukiwa umemfunga mtu. Sawa bana?
Sawa kaka.
Kocha wewe nani?
Utamjua kesho. Wewe vipi?